Dr. Said Said hapa. Nimepata swali kwa mmoja wa mteja wetu anaitwa Jackline Kelia. Ameuliza, jamani, niko na shida katika biashara yangu, na post sana, naongea na wateja sana, lakini siuzi, nafanyaje? Nipo katika biashara ya network marketing. Kwa hivyo this is a very common challenge kwa watu wanaofanya biashara tofauti, especially for network marketers. Na kitu cha kwanza unatakiwa kufahamu kuwa network marketing sio biashara. In the sense network marketing ni mfumo wa uhamishaji wa bidhaa kutoka kwa kampuni kwenda kwa mteja. Kwa hivyo network marketing is a marketing system, is not a business. Biashara ni utatuzi wa matatizo ya wateja wako. That is your business. Kwa hivyo jambo la kwanza unatakiwa kufahamu unamlenga nani, who is your target audience. Ukishaelewa hivyo, kwa mfano let's say unaweza ukasema mimi nataka kuwalenga wanafunzi wa chuo, that is could you be your target market. Au unataka kuwalenga akina mama ambao wametoka kujifungua wanaotaka kurudisha shape zao za mwili, that could be another target audience. Kwa hivyo elewa exactly unamlenga nani. Jambo la pili, elewa unatatua tatizo gani. Kwa hivyo kama unawalenga wanafunzi wa chuo, let's say unataka kuwasaidia kuingiza kipato cha 300,000 au zaidi kila mwezi. Baada ya kuelewa unamlenga nani na unatatua tatizo gani, kinachofuata unatakiwa kutengeneza personal brand ambayo itawafanya watu wajue wewe ni nani, unamlenga nani na unatatua tatizo gani. Kwa hivyo unaweza ukatengeneza page ya Instagram au Facebook ambayo unajitambulisha kwa hello, mimi ni Jacqueline, ninawasaidia wanafunzi wa chuo kuingiza kipato cha 300,000 au zaidi kila mwezi bila ya kuongeza muda wao katika muda wao wa ziada. Ikisha kinachofuata ni kuanza kutengeneza content, kuanza kuaddress namna ya kutatua matatizo yao kupitia social media na kupitia jukwaa ambalo utakuwa unajenga, kwa mfano group la WhatsApp. Kwa hivyo unaweza kuwakaribisha katika group la WhatsApp, kuanza kutoa value. Baada ya kujenga uaminifu, hapo ndo watu watakuwa tayari kutoa pesa zao na kununua, kwa sababu hakuna mtu anayespend pesa kwa mtu ambaye hamjui, hampendi, hamwamini. So kazi yako kubwa ni kujenga jukwaa ili kuwafanya watu wakujue, wakupende, wakuamini. Kwa hivyo tengeneza content katika social media, lipia matangazo, wakaribishe watu katika jukwaa lako, endelea kuwapa content bure kabisa, ikisha anza kutoa ofa ya bidhaa au huduma unayotoa. I hope nitakuwa nimejibu swali lako, na kama wewe una swali lako unataka kuuliza, uliza swali lako hapa chini, bila kusahau kuweka hashtag muulizedrsaid hapa chini. Talk to you soon. Peace.